To my channel. And also press this bell icon.
Shwari, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Mike tika tika. Sanga TV, Ngwale, Muhammad Hussein TV, Matole. Safi, haya.
Leo tumekutembelea bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Siku nzuri leo.
Naam.
Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali za kiafya ziko vizuri.
Naam. Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Majukumu na maudhui ya watu ambao wanatamani kuja kula, lazima tuendelee na majukumu yetu na sisi kwa upande wetu ya.
Naam. Bwana, jana tumeshuhudia moja ya mechi kubwa kweli kweli, mechi naweza kusema mechi nzuri ya viwango vya juu kweli kweli, Simba Sports Club lakini pia Al Ahli Tripoli. Nataka kujua tathmini yako. Simba Sports Club wametoka sare, ina faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Naogopaga habari ya magoli ya ugenini.
Naam.
Nakumbuka mchezo UD Songo dhidi ya Simba.
Naam. Naam.
Kule hali ilikuwa kama hivi. Benjamin Stadium ndipo ambapo Jose Luis Miquissone thamani yake Simba wakaiona, sare ya 1-1, Simba out kwenye michuano ile. Nakumbuka kocha Uchebe. Kwa mara nyingi naogopaga michuano ya kimataifa ambayo inaruhusu goli, thamani ya goli la ugenini. Iwapo utaruhusu wewe ukienda ugenini mkatoke sare, amini suluhu ya bila bila, alafu mtu akaja kwako akalipata goli la ugenini, inakuwa inasumbua kidogo, kwa sababu itakulazimu wewe ufunge magoli haya mawili. Yes, sasa si nzuri sana kwa maana ya thamani ya goli la ugenini baadaye. Lakini kwa upande wa Simba, kwa sababu sina mashaka nao wanapokuwepo Benjamin Stadium kwenye michuano ya kimataifa, ni kama Real Madrid kwangu mimi nawaona hivyo. Lakini wapi ambapo nauona mchezo huu utaenda kutoa matokeo ni kwamba naendelea kuona progress kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi siku baada ya siku. Wana nyota wengi wapya wazuri wenye umri mzuri wa kucheza mpira. Matokeo wameyapata kwenye ligi. Mwanzo wao kwenye michuano ya kimataifa kwangu mimi, narudia tena, sio mbaya, kwa sababu katika michuano 70% ya Simba michuano ya kimataifa huwa wanaanza vibaya. Kwa kumbukumbu, tukirejea nyuma, nakumbuka mwaka ambao walikuwa na AS Vita na Al Ahly, Simba walipigwa chuma tano mara mbili mfululizo ugenini, lakini walipata alama zote sita walivyokuwa Benjamin, na Simba bado walikuwa wachanga kwenye michuano ya kimataifa. Same story hata msimu jana kabla ya goli la mama, kama unakumbuka ule msimu ambao Yanga aliingia 22 23, Simba na Yanga wote walianza ugenini kwa kupoteza, lakini walivyorejea nyumbani matokeo waliyapata na wote waliqualify na kufika mpaka hatua ambazo walifika. So kwangu mimi dhidi ya wale Tripoli sina mashaka kwa Simba kuja kupata matokeo Benjamin. Ila sasa Benjamin, I mean, wale Tripoli ni wabaya au ni wadogo? Hapana. Ni timu ambayo inaonekana nayo ina mkakati na inaonekana imekaa kidogo muda mrefu kuliko Simba hii ambayo tulionayo sasa. Kwa kwangu mimi sio matokeo mazuri kwa mlengo wa goli la ugenini na Tripoli walivyo. Ni zuri kwa sababu Simba wanaweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani na tayari naona timu inaendelea kutengeneza muunganiko. Yes.
Kwa presha kubwa iliyokuwa pale uwanjani, wana Simba wengi walikuwa na wasiwasi, labda wachezaji ambao wamewasajili msimu huu wengi hawana experience na michuano ya kimataifa. Unadhani Simba walifanikiwa sana wapi katika mchezo wa jana?
Nidhamu. Nidhamu aina ya kocha ambaye waliye naye Fadlu ni kocha ambaye amekaa nyuma ya vivuli makocha wengi kuwa kocha msaidizi. Hii ni klabu yake kubwa ya kwanza katika maisha yake, CV yake kwa barani Afrika kuwa kama kocha mkuu. Kubwa barani Afrika kuwa kama kocha mkuu. Mara nyingi amekaa kuwa kocha msaidizi, ameyaona mengi. Mara nyingi makocha wasaidizi hawana pressure sana, hawana deni kubwa sana kwenye taasisi ambazo wanazifanyia kazi. Kwa mara ya kwanza kocha Fadlu anaenda kuwa katika taasisi ambayo ina pressure kubwa. Tunafahamu Simba na Yanga jinsi ambavyo ukishindwa kuwapa matokeo ambayo ni chanya, nini ambacho kinaenda kuwatokea benchi la ufundi na uongozi kiujumla na wachezaji sometimes. So kwangu mimi kwa Fadlu amejitahidi, amecheza mchezo kwa nidhamu. Nataka nione sasa muendelezo. Hapo ndo panakuwaga na shida. Nataka nianze sasa kumcount taratibu kwamba ni kocha wa aina gani, kocha wa ushindi au ni kocha wa kuendelea kuwa samahani. Mara nyingi Kuna makocha wameumbwa wao wanahitaji mentality ni washindi. Akutane na mtu yoyote yule, yeye anawaza ushindi. Hata Jose Mourinho, hata atakuwa na nidhamu yake ya kukaba, lakini akili yake ni ubingwa. Sasa nataka nijue Fadlu ni kocha wa ubingwa au ni kocha tu yupo kwa ajili ya kuifanya Simba isifanye vibaya. Unaona, umeelewa pointi yangu hapo eh? Kuna by the way na winner. Mimi nahitaji kumuona kocha mshindi. Simba ni timu ya washindi always. Yes, Afrika haijawahi kufanya vizuri kuchukua ubingwa, lakini ni timu ambayo lazima ipambane na ionyeshe kwamba ni timu kubwa barani Afrika. So kwangu mimi nataka nione kwanza mchezo wa pili afu ndo nitatoa matokeo. Yes.
Ile back four ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya eneo la ulinzi wamefanya kazi kubwa kwa siku ya jana.
Abdulrazak kwanza naomba nitoe credit zake. Ni mabeki ambao nimebahatika kuzungumza nao moja kwa moja kabla hawajatua Simba, kabla hajarejea nyumbani, kabla hakuja kuwa na tetesi anaweza akarejea nyumbani akiwa Afrika Kusini. Wakati huo mtangazaji mwenzangu wa Mjini FM, Sizia Sports, alikuwa kule Afrika Kusini kabla Yanga hawajaelekea kule kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns. Nilipata kuzungumza naye moja kwa moja kwenye roundabout ya Mjini FM kwenye Sports Updates, na nilizungumza naye kuhusiana na malengo yake. Ni beki ambaye kwanza calmness yake, uwezo wake wa kuongea, unajua kabisa huyu kuna pahala anataka kufika. Kwangu mimi ongezeko la Abdulrazak kwenye kikosi cha Simba ni faida sana, sio tu kwa kocha Fadlu, kwa kikosi kizima cha Simba na Tanzania kiujumla, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, kwa sababu ni faida ile kwenye timu ya taifa pia. Yes,
Na tukirudi hapo hapo Justine Kessy, na umeona vijana wa wekundu wa Msimbazi Simba average yao ni umri miaka 24, wana kitu na watafika mbali kwa umri wao.
kama kutakuwa na mwendelezo na kama kocha Fadlu watakuwa wamekubaliana naye kwa misingi ya kutengeneza wamani project ambayo ya muda mrefu. Mara nyingi timu zetu hizi sio vumilivu, kwa sababu hata Uchebe naye alikuwepo akaachana na Simba, sikuelewa ilikuwaje, kwa sababu Uchebe hata watu ambao walibahatika kusikiliza interview zake wakati anaingia Simba, kulikuwa na mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda mfupi alifanikisha, tuliona Simba ambavyo ilikuwa ikiendelea kufanya vizuri ndani na nje, ubingwa mara kibao ndani, si ndio? Mara nne almost mfululizo na robo finali mbili za klabu bingwa. Sielewi nini kilitokea, akaja tena kocha Steven mwenyewe kwa Kishingo, si ndivyo? Tuliona naye kulikuwa na hiyo kuna mpango kazi wa muda mrefu, akaanza kuja nyota kama kina Banda, kina Duncan Nyoni, tuliona wale wote walikuwa ni mastaa ambao wanakuonyesha wana kesho kutwa yao. Umri ulikuwa mzuri kabisa, wote walikuwa under 23, 24, kina Sako wale, si ndio? Lakini kilichokuja kutokea sielewi. Mwisho wa siku hata huyo CEO mwenyewe ambaye alikuwa Senzo tukaona amehamia upande wa pili, kukaenda kuchorwa mchoro wa muda mfupi na muda mrefu. Always klabu yoyote ya kisasa ambayo ipo kwenye transformation hii za kisasa, mifumo hii ya kisasa hii, lazima ukitransform mfumo kuanzia kwenye leadership, kwenye uongozi, lazima na mfumo wako wa matokeo pia uwepo wa kisasa. Tumeona michoro iliyochorwa, lakini uvumilivu huo haupo hapa nchini. Kama watakubaliana na watakuwa na mpango kweli ambao unaelewana pande zote mbili, kwa maana benchi la ufundi, uongozi na uwanjani, si ndio? Pale si ndio kwenye matokeo. Naiona Simba kuwa na mafanikio baada ya miaka miwili au mmoja na nusu ndani yake, alafu na kuwa na muendelezo. Lakini kama watashindwa kuvumiliana hawa hawa, mwisho msimu huu ukiisha, tutaona matusi na kejeli ambazo zitakuwa zikitokea kutokea kwa mashabiki hawa hawa wa Simba, kwa sababu anayeumia siku zote sio mgeni, anayeumia ni mwenyeji. Kikivunjika kikombe ndani, tupo hapa.
Shughuli ya Yusuf Kagoma ambaye ameimbwa sana hapa Bongo kabla ya mechi ile, vipi kwa upande wako?
Ni mchezaji, ndio maana unaona klabu zote mbili kubwa zilimuania. Wapi palichelewa kuonekana thamani yake, siwezi kumlaumu yeye wala management yake. Pengine kutrust ndio ilikuwa kitu kimekuwa kimesalia. Ndio maana unaona Yanga walimtia mkono, sijui wapi ambapo walikuja kugaili au kuchelewa, wakaenda mahasimu wao na kumnyakua. Kwa awali ukija kusikia thamani ya milioni 30 kwa mchezaji kama Kagoma, yani dola 11,000, it's very, yani ni zaidi ya neno cheap. Umeelewa eh? Hiyo ni thamani ndogo mno kwa mchezaji ambaye ni average sasa hivi Tanzania anatakiwa anunuliwe mpaka milioni 50 hadi 60. Average ambaye unaona kabisa hii ni potential. Kwa sasa amekupa kitu fulani, lakini anakuambia kuna pahala atakufikisha. Nitaka nione thamani ya milioni 50 mpaka 60, dola 20,000 net. Yani Tumepata bahati mbaya, mchezaji kidogo watu wamelilia sana hali, basi afike dola 15,000, maana yake milioni 35 mpaka 40 almost, lakini 60 50 average. Wale class Tanzania wale A class wale Tanzania wale kina Faisali sijui kina Kibu Dennis wale ni milioni 300 kwenda juu, dola 100,000. Nothing else. Yani ni 250, 300, 150 huko wacheze 200 kwenda juu. Lazima tupandishe thamani wachezaji wetu. Unapandisha vipi thamani? Ni kuwa na mwendelezo thamani, kuwa na kupa numbers, sababu numbers don't lie always. Hatuwezi kuiona potential ambayo hai deliver pale uwanjani. Lazima ufanye delivery pale uwanjani, si ndio? Ukideliver watu wanaziona namba, tunaiona potential uliona. Leo hii let's talk about Awesu Awesu. Umri wake sawa, upo hapa katikati na uhakika hajavuka 28 na hayupo chini ya 23. Sawa eh? Tumzungumzie Awesu Awesu, alafu tuone potential alionayo na kipaji ambacho anakuonyesha. Huwezi kumnunua yule chini ya milioni 60. Lakini kama anakubali kupokea milioni 20 30, maana yake huyo ni mchezaji ambaye ameshindwa kuiona thamani yake. Kwa kosa hapo linaanzia kwenye management na jinsi ambavyo wanamuandaa kisaikolojia na jinsi ambavyo wanamsimamia katika kazi zake za mpira wa miguu. Yes.
Thamani ya Kagoma unaweza ukasema ni na range kiasi gani kama mchambuzi?
Yanga walianzia 30. Si ndio ambao yuko kwenye maandishi? Kagoma milioni 50 mpaka milioni 40 mpaka 80 acheze humo. Kama atakuwa na mwendelezo. Shida yao ni hiyo. Hawa wenzetu shida yao ni hiyo. Hizi bendera zenye rangi ni tano, nne, nne, njano, nyeusi, kijani na bluu. Shida yetu ni hiyo, mwendelezo, na sio tu mchezaji mpira. Hata nyinyi leo Matole, sijui M15, Sanga na mwingineo, mwendelezo. Na naandaa content kweli, natafuta content kweli, una mwendelezo. Kila baada ya wiki mimi naweza nikaona content ngapi zenye ukubwa. Kuna quantity na quality. Mwendelezo wa kuwepo uwanjani, it doesn't mean kwamba Kagoma ndio bora. Ubora wake tutacount kwa yeye kiwango chake kuendelea kuimprove. Anavyoendelea kuwa improved, na sisi ndo tunaweza kuona kwamba ameimprove kiwango chake. Kwa hiyo hii improvement ambayo imekuwa nayo, thamani yake ya fedha nayo inafanyaje? Inapanda. Na kukumbusheni tu wewe mpenzi wa mpira wa soka. Mpira wa soka sio mchezo wa soka, sorry. Khalid Aucho alivyokuja hapa nchini tuliamini ni namba 8 bora katika kutoa pasi, kuassist, kutuliza timu. Umeelewa? Fundi akapewa Daktari Aucho. Leo Aucho anatumika kama namba 6. Maana yake anaendelea kuimprove. Tayari ameshaonesha miaka kibao 10 iliyopita. Ana umri wa kutosha, captain Uganda, hana cha kupoteza. Lakini kila siku tuone anaendelea kuimprove kiwango. Unatakiwa uogope wewe mwenyeji. Sio, unanielewa vizuri? Yaani wewe mimi sitaki kuona leo Dennis Nkane umeridhika. Unamwona Mzize progress, yani unaona kabisa ana improve kila kukicha. That's supposed to be. Feisal Salum Feitoto alikuwa ana improve kiwango chake kila kukicha. Tunaendelea kumuona mpaka kesho anaendelea kuimprove. Tunamwona Mudathiri yule wa Azam ni huyu ambaye yuko Yanga sasa hivi ana improve. Dickson Job, Baka alivyokuja Yanga ndo vile. Leo hii ni best defender, huwezi kuacha katika madefender 10 bora wakati Afrika. 10 bora Afrika, 10 huwezi kumwacha Baka waliopo ndani ya Afrika. Una doubt kwenye hilo? Ana improve kiwango chake. Clatous Chota Chama kashaonesha kipi ambacho amebakisha Chama hapa Tanzania. Lakini ametafuta mpaka personal trainer yule kwa ajili ya kutrain vitu vingine, pengine energy inapungua labda, umeelewa eh? Anahitaji kwenda sawa na wenzie. Tunaona Yanga wanavyocheza kwa nguvu na spidi. Chama labda anaonekana yuko nyuma ya muda, lakini anaendelea kuimprove vitu vingine vidogo vidogo. Shabalala, tunamuona Mohamed Hussein Shabalala kila siku, kila tukisema labda amechoka, anakuambia we subiri mwakani uone, na tumeona tuzo amebeba msimu ulioisha. Kwa hivyo hiyo ndio improvement ambayo inatakiwa kila siku, kila kukicha. Yes.
Nani wa kupandisha thamani ya wachezaji? Je, ni vilabu au management?
Inaanza na wewe. Hata wewe hapa ndugu mtangazaji, inaanza na wewe. JUSTINE KESSY alikuwa akikaa mbele ya kamera kama hivi, alikuwa sio huyu. Umri wangu mimi itakuwa ni relax, lakini each and every day najua vitu vingi kuliko kijana wa kesho wa juzi. Yaani unidanganyi soka la ndani, soka la nje, basketball, netball, cricket, boxing, Tennis, kuogelea, naendelea kujifunza. Yaani mpaka kurusha tufe uchambui na mimi na kuua. Yaani tuchambue hapa sasa hivi kurusha tufe. Nachambua kila kitu. Na kutaja mpaka rais wa tufe duniani. Hakuna mchambuzi yoyote anajua rais wa tufe ulimwenguni. Kata hiki kipande. Akasome Google afu aje paste. Hapo ruksa. Lakini hamna anayejua. Mimi najifunza, ni tabia yangu, nasoma. Nenda kwenye kurasa za Mjini FM, Instagram, utaona mkono pale, naandika siasa, naandika uchumi, naandika tafiti za afya, naandika nini, naandika kila kitu, lifestyle, michezo, burudani. Haya ni maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nahitaji kumuona Kagoma anafika milioni 100, milioni 150, milioni 200. Kibu Denis msimu uliopita akafunga goli moja. We good kwenye ligi. Kuna Mtanzania ana dau kubwa kama alilonunuliwa yeye, aliongezewa yeye wakati anabakia Simba. You see? Unahisi nini? Ametengeneza, amejiupgrade kuwa mkubwa, mchezaji wa kimataifa. Mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa kuzomewa Simba. Ame upgrade. Umeelewa? Hii inaanza na wewe. Afu wale wasimamizi wako lazima wataona thamani yako. Leo hii tunajivunia Diamond Platnumz. Ile ni yeye. Akiacha kudance, akiacha kuandika, unahisi mameneja wake kina SK wataonekana mameneja bora? Hapana, hawezi, watalaumiwa wao, lakini kumbe ni msanii mwenyewe ana utayari wa kufika pale. Wangapi waliingia kwenye game na Diamond Platnumz? Wako wapi leo hii? Nadhani tunawakumbuka. Sitaki kutaja majina hapa, wengine walikuwa wanaonekana bora kuliko yeye. Wako wapi? Yes. Hiyo ni wewe, unaanza na wewe. Yes.
Nataka tumalize na hili hapa Justin. Umeshuhudia pia mara baada ya mchezo wa Simba na Al Ahli Tripoli, kuna vurugu zilitokea pale uwanjani. Kwa upande wako umetafsiri vipi hiki kitendo?
Afrika always. Tunafahamu hata huko kaskazini mwa Afrika tunaonaga Misri wapi huko mpaka huwa wanafungiwa mashabiki kuingia uwanjani. Tabia hizi ziko sana Amerika ya Kusini, tunafahamu huko Brazil, Argentina na kwingineko. Vitu ambavyo havifai, si vya kuvinyamazia, na nataka nione CAF sasa akitoa makucha yake hapa. Ni tabia ambazo tumezoea tukisema tukienda kwa Waarabu, wa Somali, Waarabu sijui nini, hivi vitu huwa vinajirudia mara kwa mara. Wachezaji wetu zamani tulikuwa tunasikia tu kwenye redio kesho yake au magazeti, Simba achapika, Simba anyimwa sijui maji ya kunywa, Simba sijui nini, lakini leo hii tunaona live. Dunia iko kiganjani leo hii, kila kitu kiko wazi. Umeelewa vizuri eh? Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona hivyo, tunahadithiwa. Kwa hiyo tunasema hayo bwana, hizo ni excuse tu. Hizo klabu zinatafuta excuse tu, lakini leo hii tunayaona. Si tu mengi tu Simba amefanyiwa tumeona, Yanga amefanyiwa tumeona. So hii inabidi ifikie mwishowe, na CAF uzuri sasa hivi uongozi mzuri kabisa wa Dr. Motsepe, na taraji watalifanyia kazi hili. Kama kuna adhabu ambayo wanatakiwa wachukuliwe wale Tripoli wachukuliwe ambayo kali, ili visijirejee vitu, sababu inatengeneza visasi. Mashabiki wa Simba nao ni wanadamu pia. Let's say wakiyakosa matokeo pale Benjamin. Nakumbuka tukio la Simba la kung'oa viti. Nataka lijirejee. Ile ilikuwa ligi tu hapa hapa Tanzania. Vipi ile kimataifa walioyaona yale? Tumeona kilichotokea jana kina Aishi Manula. So that is mi kwangu sio vitu ambavyo na support sana. Vitu ambavyo havihusiki na mchezo husika si vi support. Yes.
Wiki hii pia tunakwenda kushuhudia Champions League lakini pia CAF Confederation. Unaiona Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wakitinga.